Ni miongoni mwa watu waliosikiliza hizo clip, na kwa sababu nilitukanwa sana mimi kwenye hizo clip, na ndio maana niko hapa kujibu. Sasa mimi sitaki kusema ni nani kafanya, mimi nimesikiliza kama nyinyi, lakini swala la kufuatilia mawasiliano ni kwa ajili ya usalama wetu sisi kama Watanzania. Na mimi ninampongeza, lazima niseme ninapongeza hao waliofanya hiyo kazi, whether ni wananchi wa kawaida, kwa sababu haya mambo yasingejulikana, hawa watu kujulikana kwamba wanafanya mbilinge mbilinge. Maana mimi nilikuwa nasema mmoja akakimbia kimbia, lakini sasa ushahidi upo kwamba walikuwa wanafanya kazi ya kumdhoofisha Mheshimiwa Rais. Ushahidi upo. Sasa mahakama inataka nini tena? Mimi nadhani wale wote waliosikika wale watakuwa sasa hivi wameshakamatwa. Ndio maana Kinana amekimbia. Watakuwa wameshakamatwa, wamehojiwa. Najiuliza hivi waziri wa mambo ya ndani, sio kwamba namsema, najiuliza, yani mpaka sasa hivi hawajakamatwa hata kuhojiwa. Yani maana ya usalama wa nchi nini? Hata kuwaita tu kwamba Januari na Nape hebu njooni bwana. Hata kuwaita. Ndio maana kwambia kulikuwa na utaratibu ambao ni wa ovyo kabisa, kwamba ungekuwa wewe ungekuwa wewe ungekuwa shahidi. Lakini hawa ni kina nani hawa? Hivi familia ya Mwalimu Nyerere ingekuwa inajitapatapa tu kwamba sisi tumezaliwa na Nyerere au Karume, nchi ingekalika? Sasa mimi nafikiri hawa watu waitwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wahojiwe. Ninashauri kama mwanaharakati huru, na kwa kweli ninapongeza sana wale watu waliofanya hiyo kazi. Nawapongeza sana kwa kazi hii. Na hawa wote watakuwa waitwe wahojiwe. Kwa nini mnataka kumdhulumu na kumdhoofisha Mheshimiwa Rais? Nimesema sana haya mambo. Wanasema Musiba anatukana, lakini ushahidi tumesikia. Lakini kibaya zaidi, kuna mpaka masauti anataka kumwangusha rais, hata kuhojiwa hamna. Sasa tukiruhusu utamaduni wa kwamba kila mtu amtukane rais, kila mtu afanye mipango ya kumtukana rais, kila mtu atengeneze ujanja ujanja kumdhoofisha rais, alafu tukawaacha watoto tunaowazaa hawatosikiliza mtu. Lazima hatua ichukuliwe immediately. Unapokuta kuna mtu whether ni wa CCM, whether ni yuko serikalini, anajaribu kumtikisa rais, lazima ashughulikiwe haraka sana. Immediately lazima ashughulikiwe. Anayejaribu kumtikisa rais tena kwa maneno, hautaki kumuonea aibu hata kidogo. Whether ni January Makamba, whether ni Yusuf Makamba, whether ni Kinana, whether ni Nape, anatakiwa ashughulikiwe immediately. Tunajaribu kutengeneza kizazi ambacho kitakuja kuheshimu nchi, kwamba hii ni nchi ipo. Na msifikiri nchi iko salama tu kijinga kijinga. Iko salama kwa sababu watu wanafanya kazi, hawalali kwa ajili ya nyinyi muweze kupiga picha na kuongea na watu na vitu kama hivyo.